Namshukuru Mungu sasa hivi nasoma nipo form 2.
Form 2.
Yeah.
Shule gani?
St. Mary's.
St. Mary's.
Yeah.
Ni hizi za Dar es Salaam ama zile za mikoani?
Ni hizi za hapa hapa.
Okay. Uko kidato cha pili.
Yeah, niko na
Hongera sana. Lugha imekaaje kwa upande wako? Kwa sababu unakumbuka kipindi ambacho nilifanya interview ulisema kule ulikokuwa unasoma Kifaransa kilikuwa kingi sana, lakini huku kwetu kuna Kiingereza na Kiswahili. Kwako imekaaje?
tuseme lugha inanisumbua sana maana unajua nilikuwa nishazoea. Yaani questions nyingi zilikuwa zinatoka kwenye Kifrench. Sasa hivi najikuta hadi nakwama kidogo kwenye kufanya mitihani kutokana na lugha sijaijua, ila na imani karibuni mambo yatakuwa vizuri.
Okay. Kwa upande wa walimu, kipindi ambacho walikupokea, wao walisema wewe ni kijana wa aina gani kwenye mtazamo wao?
Wao walivyonipokea mpaka sasa hivi na imani tumeshazoeana, ila sio kivile. Wanavyonijua ni kama hivi mnavyoniona tu.
Okay. Sawa sawa, wanakujua kijana mpole. Founder sasa hivi ana miaka mingapi?
Sasa hivi nina miaka 15.
15. Okay. Kidato cha pili, miaka 15. Sawa, pongezi sana kwako. Sasa hii imekaaje? Uko shule, mziki. Kwa nini vitu viwili kwa wakati mmoja?
Vitu viwili, si unajua muziki ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Alafu shule ni kitu ambacho kinaweza kikaniendeleza kwenye maisha. Nacho nakipenda hivyo hivyo. Sasa vyote navipenda, vyote nang'ang'ana navyo tu.
Vyote. Hii ngoma umeandika kipindi gani ambao umeizindua hivi siku hii ya leo?
Hii ngoma niliandika mwaka jana, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9. Nikawa nimeandika na Mungu akasaidia nikawa nimerekodi na nimemshukuru Mungu ikaja kutoa mwaka huu.
Sawa, ulikuwa umeiandika mwaka jana na imekuja kutoka mwaka huu. System za kurekodi, nani alisimamia?
Ambaye simamia alikuwa ni Blaza Troni.
Brother Troni.
Troni.
Okay. Na aliyelipia pesa ya wewe kwenda kufanya mziki na nini alikuwa nani?
Alikuwa ni Babu Tale mwenyewe ndo alilipia.
Kwa Babu Tale ndo kasimama hapo.
Ya mwenyewe ndo amejitolea, ila sio kivile sana, tunajua nguvu bado, yani mwenyewe anasomesha watoto zake na anasomesha mwenyewe na muziki anasimamia.
Okay.
Sasa inakuwa sio vizuri, yani nguvu bado ni nguvu.
Natamani kufahamu kitu kimoja kwanza. Umezungumzia Babu Tale, yeye anasomesha watoto wake lakini pia anasimamia mziki wako. Kwenye masuala ya shule ambayo umesema unasoma St. Mary's na ile ni shule ya kulipia, wanasema it's a private school, wanalipia bei kali sana. Nani anayesimama kwenye engo ya wewe shuleni?
Kwenye shule hapo hapo ni mwenyewe ndo ananilipia.
Babu Tale.
Ya ni mwenyewe, ndo maana nikasema eti hawezi, maana ananifundisha mimi watoto wake na muziki tena inakuwa ni mambo mengi, ila yani nitakachokisema bado nahitaji support kubwa.
Okay. Maana hiyo support bado founder anaihitaji sana.
Ndio.
Sawa, tuzungumzie wewe ukaribu wako na Babu Tale kwanza. Kwa upande wako Tale anakulea kama nani? Unakaa kwake ama wewe haukai kwake ama unakaa kwa meneja yako ambaye ndio huyu anayesimamia ngoma zako?
Mimi nakaa kwa meneja wangu.
Okay. Ndio unaishi naye. Ni wapi?
Ndio. Ni maeneo nani, ni Sinza.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa Tale ni kwamba tu shule na nini yeye ndio huwa anahusika.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa kwenye hili swala la wewe kutoa ngoma, ni Babu Tale ndo alizungumza aka accept wewe utoe ngoma ikiwa bado uko shule, ama ni nani ambaye aliruhusu ngoma ikatoka kipindi ambacho bado uko shule?
Wao waliona likizo, tumeshakuwa likizo, wakaona ni vizuri nikitoa ngoma bado nipo likizo.
Okay.
Sasa nikirudi shuleni muda mwingi nakuwa napambana tena kwenye shule.
Okay. Sawa. Kama tunakumbuka vizuri, Babu Tale alikuwa analazimisha sana usome na uachane masuala ya muziki. Lakini kwa nini yeye unahisi kakubali kukuachia uachie muziki ikiwa bado uko shule?
Si unajua muziki ni sehemu mojawapo ya maisha yangu, yani ni sehemu mojawapo ya kupata chakula nini. Sasa ni fani yangu tuseme, yani fani yangu siwezi nikaisahau na siwezi nikaiacha, na ndio maana na ndio yenyewe, yani yenyewe ndio imenileta New York.
Okay.
Sasa naiacha vipi? Namshukuru Mungu sasa hivi nasoma nipo form 2.
Form 2.
Yeah.
Shule gani?
St. Mary's.
St. Mary's.
Yeah.
Ni hizi za Dar es Salaam ama zile za mikoani?
Ni hizi za hapa hapa.
Okay. Uko kidato cha pili.
Yeah, niko na
Hongera sana. Lugha imekaaje kwa upande wako? Kwa sababu unakumbuka kipindi ambacho nilifanya interview ulisema kule ulikokuwa unasoma Kifaransa kilikuwa kingi sana, lakini huku kwetu kuna Kiingereza na Kiswahili. Kwako imekaaje?
Tuseme lugha inanisumbua sana, maana unajua nilikuwa shazoea. Yani questions nyingi zilikuwa zinatoka kwenye Kifrench. Sasa hivi najikuta hadi nakwama kidogo kwenye kufanya mitihani kutokana na lugha sijaijua, ila na imani karibuni mambo yatakuwa vizuri.
Okay. Kwa upande wa walimu, kipindi ambacho walikupokea, wao walisema wewe ni kijana wa aina gani kwenye mtazamo wao?
Wao walivyonipokea mpaka sasa hivi imani tumeshazoeana, ila sio kivile. Wanavyonijua ni kama hivi mnavyoniona tu.
Okay. Sawa sawa, wanakujua kijana mpole. Founder sasa hivi ana miaka mingapi?
Sasa hivi nina miaka 15.
15. Okay. Kidato cha pili, miaka 15. Sawa, pongezi sana kwako. Sasa hii imekaaje? Uko shule, mziki. Kwa nini vitu viwili kwa wakati mmoja?
Vitu viwili, si unajua muziki ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Alafu shule ni kitu ambacho tunachokinaweza kikaniendeleza kwenye maisha. Nacho nakipenda hivyo hivyo. Sasa kama vyote navipenda, vyote nang'ang'ana navyo tu.
Vyote. Hii ngoma umeandika kipindi gani ambao umeizindua hivi siku hii ya leo?
Hii ngoma niliandika mwaka jana, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9. Nikawa nimeandika na Mungu akasaidia nikawa nimerekodi na nimemshukuru Mungu ikaja kutoka mwaka huu.
Sawa, ulikuwa umeiandika mwaka jana na imekuja kutoka mwaka huu. System za kurekodi, nani alisimamia?
Ambaye simamia alikuwa ni Blaza Troni.
Brother Troni.
Troni.
Okay. Na aliyelipia pesa ya wewe kwenda kufanya mziki na nini alikuwa nani?
Alikuwa ni Babu Tale mwenyewe ndo alilipia.
Kwa Babu Tale ndo kasimama hapo.
Ya mwenyewe ndo amejitolea, ila sio kivile sana, tunajua nguvu bado, yani mwenyewe anasomesha watoto zake na anasomesha mwenyewe na muziki anasimamia.
Okay.
Sasa inakuwa sio vizuri, yani nguvu bado ni ndogo.
Natamani kufahamu kitu kimoja kwanza. Umezungumzia Babu Tale, yeye anasomesha watoto wake, lakini pia anasimamia mziki wako. Kwenye masuala ya shule ambayo umesema unasoma St. Mary's, na ile ni shule ya kulipia, wanasema it's a private school, wanalipia bei kali sana. Nani anayesimama kwenye engo ya wewe shuleni?
Kwenye shule hapo hapo ni mwenyewe ndo ananilipia.
Babu Tale.
Ya ni mwenyewe, ndio maana nikasema eti hawezi, maana ananifundisha mimi watoto wake na muziki tena inakuwa ni mambo mengi, ila yani nitakachokisema bado nahitaji support kubwa.
Okay. Maana hiyo support bado founder anaihitaji sana.
Ndio.
Sawa, tuzungumzie wewe ukaribu wako na Babu Tale kwanza. Kwa upande wako Tale anakulea kama nani? Unakaa kwake ama wewe haukai kwake ama unakaa kwa meneja yako ambaye ndio huyu anayesimamia ngoma zako?
Mimi nakaa kwa meneja wangu.
Okay. Ndio unaishi naye. Ni wapi?
Ndio. Ni maeneo ya nani, ni Sinza.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa Tale ni kwamba tu shule na nini, yeye ndio huwa anahusika.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa kwenye hili swala la wewe kutoa ngoma, ni Babu Tale ndo alizungumza ka accept wewe utoe ngoma ikiwa bado uko shule, ama ni nani ambaye aliruhusu ngoma ikatoka kipindi ambacho bado uko shule?
Wao waliona likizo, tumeshakuwa likizo, wakaona ni vizuri nikitoa ngoma bado nipo likizo.
Okay.
Sasa nikirudi shuleni muda mwingi nakuwa napambana tena kwenye shule.
Okay. Sawa. Kama tunakumbuka vizuri, Babu Tale alikuwa analazimisha sana usome na uachane masuala ya muziki. Lakini kwa nini yeye unahisi kakubali kukuachia uachie muziki ikiwa bado uko shuleni?
Si unajua muziki ni sehemu mojawapo ya maisha yangu, yani ni sehemu mojawapo wa kupata chakula nini. Sasa ni fani yangu tuseme, yani fani yangu siwezi nikaisahau na siwezi nikaiacha, na ndio maana na ndio yenyewe, yani yenyewe ndio imenileta niwe hapa.
Okay.
Sasa naiacha vipi?